Mtazamaji wa TV Mtaani, leo hii tarehe 30 mwezi huu wa 5 mwaka 2024, siku ya Alhamisi, kulikuwa na tukio kubwa sana lililotokea maeneo haya ya Mwatate, tukio ambalo lilileta viongozi mbalimbali likiwa limesimamiwa vyema na mbunge wa Mwatate ambaye si mwingine bali ni Mheshimiwa Peter Mbogo Shake almaarufu Mdumiki. Tukio la kuadhimisha miaka 100 ya vyuo vya ufundi kwa maana ya TVET, tukio ambalo lilikuwa la kufana sana. Ongozana na mimi mwanzo mpaka mwisho ukasikie na ukajionee taarifa kamili.
Hapo Mwatate constituency. Mwatate hoye! Nione mikono ya watu wa Mwatate. Mwatate hoye! Wanasema leo ni leo, asemaye kesho. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wageni wetu kwa hafla hii ambayo ni hafla ya kitaifa kabisa. Jambo hili ambalo linafanyika leo ni jambo ambalo halijawahi kufanyika tangu kuumbwa kwa dunia. Kusherekea miaka 100 si mchezo.
Tunahitaji kuendelea kiviwanda katika nchi yetu ya Kenya. Hatuwezi kuendelea kiviwanda kama sote tumekaa maofisini, sote ni managers. Ukitafuta hata plumber hakuna. Ukitafuta mtu wa kuripea gari ni uende kule jua kali ukapate mtu amestruggle mwenyewe kivyake, amejua kufungua fungua matairi, ndio nampelekea gari yako, ye hafungi tai, we unafunga tai. Wakajua ya kwamba we need to be industrialized. Vision 2030 ikakuja na hii industrialization pillar kwamba sasa lazima tuwe industrialized, lazima tuwe na food security, lazima tuwe na good health care. Hizi pillars zote zinachangia nini? Kwamba TVET is the key.
Chief Principal Taita Taveta National Polytechnic ametoa mengi, akawaelimisha kila kitu na why we are here. Ametoa the objective of the Torch Movement. Nataka nigusie kwamba Kirungurungi imekuwa supported sana na mheshimiwa wetu Bwana Peter Shake. Kila wakati mheshimiwa tunazungumza na yeye hali yenye tuko nayo pale. Nigusie niseme kwamba over 75 trainees ambao wako pale wamepewa bursary last month na mheshimiwa wetu Shake. Hivi ni kusisitiza kwamba TVET is the master key and he exactly knows that. Juzi alitupatia mizunguko the whole of Mwatate sub-county siku 5, tukazunguka all the wards za Mwatate. Alisponsor kila kitu, tukakuwa na wanafunzi wengi sana wamejiandikisha, wengine hawakufika, lakini wengine leo nimeona wametutafuta hapa. Nikamwambia wamuone Dean of Students waongee na yeye, wamesema wataripoti Monday.
Ni challenge kwetu kwa sababu saa hii unaweza kuwa unasema eti umefeli katika darasa la 8 ama umeenda form 4 umefeli, lakini bado chance iko. Unaweza enda kwa polytechnic na ukasomea mpaka grade 3, na ukitoka hapo unaweza kujiunga na CIT na ukaweza kupata certificate na ukajiendeleza mpaka hadi degree. Si ni kweli wanafunzi? Kwa hivyo tujifunze, tuendelee kujituma na tusome kwa bidii. Mambo mengine ya kando kando tutafanya kwa wakati wake, lakini kwa sasa tuzingatie nini? Tuzingatie masomo na tutaweza kufaulu. Kwa sababu ya wakati na huu mkutano huku wetu, tuache walimu waweze kusimama na mbunge pia asimame ili wanafunzi mkaweze kufundishwa mengi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante.
Hafla hii. Mi langu ningependa tu kuunga vijana mkono wale ambao pengine waliona walikuwa wamefeli. Nilikuwa na wa urge tu tafadhali mjiunge na hizi TVET. Hata kama pengine unakufa moyo, unaona pengine mzazi hana uwezo wa kulipa school fees, bursary nyingi, kuna CDF, kuna hizi zetu za county na kuna hizi pia za carbon.
Government of Taita Taveta tunapea kipaumbele maswala ya TVET, na ndio maana leo hii tuko hapa, tuko na vocational training centers 5 ambazo zimewakilishwa.
Tuko pamoja na trainees ambao hawapungui 250 hapa. Kuma hii injili iweze kufika kule nyanjani, ili vijana wetu na wale wote ambao wanataka kupata skills wakaweze kuzipata, waweze kusaidika katika maisha yao. Kwa hivyo kwa hayo mengi na machache, asanteni sana kwa kunipatia nafasi hii. Mungu awabariki.
Kwa hivyo madhumuni ya hii kusherehekea ni kuhamasisha vijana wetu na watu wote kuhusu mambo ya TVET, yaani mambo ya shule za ufundi, kwa sababu kama vile mlielezewa hapo mbeleni na Bwana Ngome, the Chief Principal Taita Taveta National Polytechnic, hii masomo ya ufundi ilikuwa inaonekana kama ni masomo hafifu, kwa sababu mambo mengi ambayo tunatumia, kila kitu ambayo tunatumia inahusiana na ufundi. Ukiangalia hata hapa, ile nguo umevaa, ile viatu umevaa, zile magari tunaona hapa, hii vifaa ambao tunaongea nayo, kila kitu ni imetokana na ufundi. Hata hizi manyumba tunaona huku, yote yote ni mambo ya ufundi. Kwa hivyo kila kitu tunatumiaga katika maisha yetu ya kila siku ni kitu ambayo inatokana na mambo ya ufundi. Kwa hivyo tusipojifunza hiyo mambo, tutakuwa kama nchi tutakuwa tunaagiza kila kitu kutoka nje. Na kwa hivyo ndio tunaambia vijana wetu kutoka Taita Taveta, kutoka Mwatate na Coast Region kwa jumla wajiunge na hizi shule zetu, ndio nao waweze kufaidika na hiyo masomo. Serikali imejitolea, imeleta vifaa za hali ya juu.
Anasupport hata kwa kutoa bursary na pia angeurge watu waendelee kusoma, maana karne hii ya sasa kitu tumeweza peana vijana wetu, hatuna mashamba ya kurithi. Kenye tutarithi ni elimu na tunahitaji ujuzi zaidi, maanake katika hatuna white collar jobs. So vijana, tafadhali tuungane, tuendelee kuenroll katika ujuzi ili tupeleke mahali, maana ukiwa na ujuzi hauwezi, ujuzi hauondoki, na ujuzi una njia nyingi za kutumika na utatu empower. Uchumi wetu wa sasa Kenya unajengwa na ujuzi. Ndio maana hata tunaanza kuanzia education system imebadilishwa, kuna CBC ili watoto waweze kupata ujuzi wakiwa wadogo. So na sisi tu embrace ujuzi, vijana wetu tushike hiyo elimu, maana ujuzi utatusaidia hata tunapokuwa watu wazima. Asanteni na Mungu awabariki, na pia pongeza.
Asante sana. Kwanza nashukuru Mungu kwa sababu ya hii ghafla ambayo ameileta hapa kwetu Mwatate. Mimi amesema ya kwamba ni jambo ambalo hatujaliona tangu ulimwengu uumbwe, na ni kweli ni hivyo, na support matamshi yake ambayo ametamsha. Na nataka kushukuru rais wetu kwa ajili ya kuleta hamasisho hili, ili basi ieleweke wazi ya kwamba sio lazima tuwe tunafanya kazi kwa maofisi ndio tunaweza kufanikiwa kimaisha, lakini kuna njia ambayo pengine siwezi sema ni ya rahisi, lakini ya unafuu ambayo vijana mnaweza kupitia ili mkaweze kujiajiri nyinyi wenyewe. Maana kwa sasa kazi za ofisi ziko na upungufu, na kazi ya ofisi iko na miaka, iko na mwisho wake, lakini kazi ambayo ni ya ujuzi maybe utaiacha wakati umeshindwa kabisa. Kwa hivyo nataka kuambia wewe kijana ambaye bado una sita sita, hebu TTI iko pale na bado tuko na nafasi nyingi, na kama vile director alivyosema, zile equipment ziko pale ni equipment za hali ya juu sana. Utakapohitimu pale, basi utapata uwezo wa kujiwezesha wewe mwenyewe wa kufungua workshop yako na ujifanyie kazi mwenyewe kwa ajili ya maisha yako. Kwa hivyo tunawahimiza vijana, tafadhali usikae nyumbani ukisema ya kwamba vimeshindikana. Havijashindikana. Sisi kama viongozi, hata mimi niko tayari kukushika mkono wewe kama unataka kwenda wapi kwa TVET. Na hilo nimekuwa nikisema na nitaendelea kusema, maana tunataka vijana wetu wakaweze kupata ujuzi wa kuwasaidia kwa maisha yao. Kwa hivyo ninawahimiza, langu ni kuwahimiza kwa miaka hii tunaposherehekea miaka 100, maneno yangu ni kuwahimiza ya kwamba vijana, tafadhali tujiunge na vyuo vyetu hivi vya ufundi kaweze kubadilisha maisha yetu kutokana Na yale ambayo tutapokea kutoka kwa hivyo vyuo. Na ninashukuru ya kwamba support ile tumetoa kwa TVET zetu na VTC zetu kwa bursaries, nafikiri tumetoa bursaries mingi. Maana CIT leo tumewapatia almost 969,000 kama bursaries. Tukiangalia Mwatate TTI hapo Kiruguru, nimeambia ambao wengi niliwaambia mwende au kwenda, tuliwapatia shilingi 430,000 kama bursaries. Tuko na VTC yetu pale inaitwa Mwanjila. Mwanjila tukawapatia 378,000 kwa ajili ya vijana wetu pale. Tuko na ile vocational training center iko Bura, ile viwete wale tuwapatia 504,000 ili tuhakikisha kwamba watu wetu pia ambao wako na ulemavu wamesaidika, wamesoma na wao wakaweze kujikimu kimaisha.
Vijana na waombeni tafadhali, msione hizi technical colleges za hivi hivi. Ukisoma electrical, majumba yanajengwa hapa kila siku, hiyo ni kazi tayari. Ukiangalia mason, hiyo tayari ni kazi mingi iko hapo, na saluni wako, hiyo ni kina mama wote hapa wanataka kusoma, pesa iko hapa hapa. So naombeni sana vijana, hata wale ambao tokezea kwa hii ghafla, waelezeni kule vijijini, wajitokezee na waende wasomee zile courses wanazotaka, angalau tuwe na makazi mingi. Na nyinyi hata wenyewe mnafahamu Kenya nzima watu wanalia kazi, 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 lakini wewe ukifungua biashara yako hapa kwa kutumia ile knowledge umepatiwa katika zile colleges, utaandika watu wawili watatu. Na ndio hata upande wa Europe, ukienda Amerika walianza hivyo. Hata kuna wakati fulani walikuwa wanachukua Waafrika wanaenda wanafanyia kazi huko, ndio maana wakaja na magari, wakaanza kutengeneza mandege, wakaanza kutengeneza meli na mambo tofauti tofauti. Na sisi pia tukianza, hatujachelewa. Mkianza sasa hivi, baada ya muda fulani najua tutafikia hiyo level.
Mtazamaji wa TV Mtaani, kama mlivyoona, uzinduzi ulienda vizuri na viongozi mbalimbali walioongea akiwemo mbunge wa Mwatate Peter Mbogo Shake, na amehimiza vijana katika kujikita katika vyuo vya ufundi na kujipatia ujuzi mbalimbali. Hali kadhalika swala ambalo pia gavana wa kaunti hii Andrew Mwadime Wakujaa nalo alilikazia, akasema vijana waingie katika vyuo vya ufundi kupata ufundi mbalimbali ili kuweza kujikimu katika maisha yao ya kila siku. Vile vile tukio hili lilishereheshwa na kufungwa kabisa na uzinduzi wa jengo la Draft, ambapo kulipigwa mechi ya kirafiki kati ya gavana Andrew Mwadime Wakujaa pamoja na mdumiki Peter Mbogo Shake. Asanteni sana kwa habari na matukio, wasiliana na sisi kupitia namba zetu za simu 0769917260, na vile vile tupate pale mitandao ya kijamii. Unaenda pale YouTube una search TV Mtaani Mwatate, hali kadhalika YouTube hapo hapo TV Mtaani series, Facebook TV Mtaani Mwatate. Tupige story nyingi sana. Langu jina ni Ibrahim Ali mwana wa Salima alimaarufu Samakini.